Katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na uzalishaji, lakini pia nitambue uwepo wa wawakilishi wa wakurugenzi wa halmashauri.
Mabalozi, mabalozi, makofi kwenu na naomba mkae. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa sana, kwa kifupi kabisa, nikiwa nimepewa dhamana hii na mabalozi hawa, napenda nikufikishie ujumbe mfupi. Tunatambua na majukumu mengi, lakini kwa furaha ya kipekee sana katika muda huu mchache uliotugaia sisi vijana wako, sisi askari wako wa miguu, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Si kwa lazima, lakini kwa upekee, na naomba yeyote yule mwenye gari shauri yake, Mheshimiwa Waziri na udugu naye, makofi kwake. Shauri. Mabalozi, mabalozi, makofi kwenu na naomba mkae. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa sana, kwa kifupi kabisa, nikiwa nimepewa dhamana hii na mabalozi hawa, napenda nikufikishie ujumbe mfupi. Tunatambua na majukumu mengi, lakini kwa furaha ya kipekee sana katika muda huu mchache uliotugaia sisi vijana wako, sisi askari wako wa miguu, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Si kwa lazima, lakini kwa upekee, na naomba yeyote yule mwenye gari shauri yake, Mheshimiwa Waziri na udugu naye, makofi kwake. Shauri. Tembea kifua mbele ukijipiga kabisa, hata ukiwa unapandisha ngazi za pale nyumbani kwetu. Hawa ni wanao na askari wako wa mwamvuli, wameamua kufa na wizara yako pasina kupepesa macho, kwa dhati kabisa ya moyo wao wameamua kubeba silaha kuingia msituni kuutokomeza ukatili Tanzania, wewe ukiwa jemedari wao. Tuko hapa tokea saa 2 asubuhi, Mheshimiwa Waziri, uone namna gani, na wote hao wana majukumu mbalimbali, washapokea simu mpaka zimekuwa za moto, lakini jibu lao limekuwa moja: tunasimama na Rais Samia, tunasimama na waziri wetu, tunasimama na katibu wetu wa wizara. Sisi ni mabalozi wa kuteketeza ukatili Tanzania. Tunaomba subira, tunamsubiri jemedari wetu. Makofi kwenu. Mheshimiwa Waziri, ninayoongea Samia Suluhu Hassan, na ni heshima kubwa kabisa kwa wizara yako. Wachache wanalikosea jina lako, unaitwa Dorothy Gwajima, sio Gwajima, Dorothy Gwajima ni mwanafamilia jamani, msisahau. Tunachohitaji kutoka kwako Mheshimiwa Waziri, sema neno tupone, sema neno ukatili utokomee. Vijana mnao nia wanayo, timu yako ni kubwa sana pale wizarani. Pamoja na maagizo, pia huwa unatutembelea na kutualika ofisini kwako, tukwambie huyu msaidizi wako anatembea, huyu anapambana. Na mimi kuombea, alhamdulillah, unanifahamu ni mwanafamilia. Tunaenda kufanya tamasha, si tamasha la watu kuja kutembelea Mheshimiwa Waziri. Tuna maplani makubwa sana, meza yako kuu inaifahamu hii, na tunaamini mengine yamekufikia, lakini hatuhitaji tamasha kama la Sabasaba watu waende wakanunue vitu. Tunahitaji wizara yako ilete mapinduzi katika hii wilaya. Picha chache tu tunahitaji katika tamasha hili, Sekta zote umewasikia wawakilishi, Mheshimiwa Waziri, hawa wote ukiwaita tu katika ofisi zako, kila mmoja anao uwezo wa kukupa hata milioni 30 30. Ni imani yetu.
Kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wakiongozwa na Mkurugenzi Grace, pamoja na wizara zingine zote ambazo wameweza kufika na kuungana nasi kama walivyosimama. Naomba nitambue wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa pale kwa Rasi ambao wameungana nasi, asanteni sana, pamoja na wataalamu kutoka kurugenzi ya manispaa hii hapa ya Ilala ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alifungulia mkutano wetu leo. Asante sana kaimu mkurugenzi. Nitambue uwepo wa wadau wote mliojitambulisha hapa. Wengine hata majina sijashika, lakini nitaomba niletewe kwenye listi yakiwa yameandikwa ndio nitaweza kukumbuka vizuri, mkiongozwa na ndugu yangu Simon, msanii wetu na mbeba wazo hili anaweza kuhangaika nalo siku nyingi. Hongera sana. Nitambue uwepo wa mabalozi wetu. Anayebaki na roho ya ukatili atafute passport ahame nchi. Sina hakika anaenda kuhamia nchi gani ambayo yenyewe inapenda ukatili. Hii vita sasa ya ukatili nadhani tukishaishinda hapa Tanzania, tunahamasisha tuungane na nchi jirani, ikibidi Afrika yote, ili mtoto wa Kiafrika alelewe sambamba na mpango wa Afrika tuitakayo. Ni washukuru sana kwa kunisubiria. Plani yangu ilikuwa nianzie huku, lakini ikiwa njiani nikaambiwa bado bado wanakuja, nikawa na shughuli nyingine. Kwa kuja na wazo hili mapema tu wizara ilipoundwa kwamba jamani, sisi wasanii tupo, nimetumwa kwa niaba ya wasanii wenzangu 40, mimi sikujua ni wewe, kumbe ni hawa hapa mabalozi. Tena nilikuwa bungeni, akaleta ile barua. Sasa mimi nikawa kuuliza, wasanii 40 ni kina nani? Nilikuwa siwafahamu, lakini kwa sababu wizara ilikuwa bado ndio inatengenezwa, tumeenda tumeenda, rudi nyuma, nenda mbele, lakini mwisho wa siku tumefikia siku hii. Nafurahi kuwaona wote mliokuwa mmeliasisi hili wazo, mkamtuma yeye alete ile barua, tuliipokea. Yawezekana hatukwenda sambamba na ratiba mliokuwa mmeitarajia, lakini kila jambo lina mpango wa Mungu kwa wakati wake. Unaweza ukalianza jambo bila mpango wa Mungu ukakutana na mpango wa shetani huko huko kwenye ile safari. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati sahihi ambapo ile safari ya wasanii wetu 40 kama mlivyoleta andiko lenu kwamba muungane na hii wizara, mfanye matamasha kwa namna ya tofauti yatakayochangia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa karibu zaidi na wananchi, ikionyesha nini inafanya kwa kuitumia hii sekta ya maendeleo ya jamii, sekta zote sasa ziwe safe kwa wananchi. Pokea vizuri sana, na sasa jamii inakuja, jamii ya wasanii imeshaikamata, inataka kufanya kazi ili jambo lake ambalo yeye alikusudia wakati anaiunda hii wizara litimie kupitia wasanii. Wasanii wanaweza wakafanya jambo lolote likaonekana mbele ya watu, tena kwa lugha nyepesi, na watu wakalishikilia wakaenda nalo. Salamu zenu nitazipeleka kikamilifu. Niseme hapa wakati balozi mkuu akiongea, ndugu Zembwela, nimemaki maneno machache. Anasema nyie ni kuni zinazohitaji kuchochewa. Tena anasema nyinyi wala sio kuni, ni gesi inayohitaji kuwashwa ilipuke, lakini kwa salama. Sisi kazi yetu ni kuwaunganisha na mpango wenyewe wa gesi safi.
Kwenye watetezi wa watoto, watetezi wa wanawake, watetezi wa wazee, amezama na kubomoa hekima na maadili yale yaliyokuwepo huko nyuma kwa kasi kubwa, kiasi kwamba waadilifu wanazidi kubaki wachache, kwa sababu sasa tumefika mahala watoto tunaowazaa tunawaharibu, hatuna muda nao. Sasa wanazidi kukua, sasa na wenyewe watakuja kuzaa watoto, maana Mungu kampa neema ya kuzaa kila mtu. Sasa sijui watawaleaje wale watoto, kwa sababu wao wenyewe hawakulelewa. Nataka kusema kwamba watoto 11,499 walikatiliwa mwaka jana 2021, ambapo 5,899 walibakwa, sawa na wastani wa watoto 491 kwa mwezi. Lakini kama vile haitoshi, 1114 walilawitiwa, sawa na wastani wa watoto 93 kwa mwezi. Na ikumbukwe kwamba hizo namba zote ninazokutajia sio wote walioripoti, inakadiriwa hao ni asilimia 12 tu ya waliokatiliwa katika namba yote hiyo. Lakini kibaya zaidi, zaidi ya nusu, asilimia 60 wamekatiliwa majumbani kwao. Kama ni kubakwa, wamebakwa majumbani kwao na kaka zao na baba zao na babu zao na wajomba na ndugu na majirani waliokuja kutembea huko nyumbani. Asilimia 40 kama ni kubakwa au kulawitiwa, basi wakati wanaelekea shule au wako shuleni au wako kwenye school bus na maeneo mengine. Na kibaya zaidi, kazi ya shetani inapoendelea kwa umaridadi mkubwa, watoto sasa hata kwenye baadhi ya nyumba za ibada hawako salama, kwa maana kwamba pengine hili tatizo lilianza mbali sana, likasababisha wengine wakasoma wakajifanya ni kondoo wema, wakapata na kazi za ualimu, wakapata na kazi pengine za kwenye nyumba za ibada, wakapata na kazi pengine za kuendesha magari, sasa ni madereva, wakapata na kazi sasa za kuhudumia jamii na kukabidhiwa watoto, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Tunaposema lazima kila mtu avae silaha za vita twende mbele, tunataka huduma ya wapambanaji dhidi ya ukatili iwe nyumba kwa nyumba, tena ikibidi kila nyumba kuwe na, kama watu wako saba basi watano wote ni maskari. Sanaa itasaidia kupeleka hizi taarifa, kubadilisha akili za watu. Maana sasa leo nimesikia stori nyingine ya kusikitisha mbaya kuliko zote, kwamba kumbe watoto hawa wanaofanyiwa ulawiti, hawa wa kiume, wananyweshwa sijui dawa fulani, alafu baadaye wakierect wanavunjwa, sijui wanavunjwa. Yes, mimi nimesikia toka kwenye reliable source. Yaani utadhani kuna watu wametumwa kuja kutengeneza watoto wetu wawe hivyo, alafu pengine labda wana manufaa na huo mchezo. Tuamke, tusikubali. Kama hafanyiwi hivyo, wangu watafanyiwa wako au wa ndugu yako au wa jirani yako. Lakini mwisho wa siku nini kitatokea? Kitakachotokea sasa, sisi tunazeeka, wale wanakuwa wamejaa ukatili, viovu, kukosa matunzo, ndoa zinavunjika. Wanaenda mtaani wakidhani mtaani ni salama, wanapokelewa na wakatili wengine, wanawamiliki na kuwatumikisha. Ninaposema kuwatumikisha ni pamoja na kazi hizi ambazo ni kinyume na umri wao, lakini na kazi ovu za kubakwa na kulawitiwa. Tena wanachukuliwa kwenda kuombaomba. Lile ni duka la mtu, ana watoto 10, 20, nyuma yake yuko yeye, hesabu inawasilishwa jioni. Chakula hawapati, elimu hawapati, mafunzo ya kiroho hawapati, maana pale unaweza ukapandikiza kitu chochote. Lakini kizuri zaidi, jamii sisi pia.